Kuhabarisha umma juu ya mambo mbalimbali ambayo serikali ya awamu ya sita imeweza kuyafanya, na mambo haya yanaweza kuonekana vizuri pale unapotembelea mabanda kwa shughuli ambazo taasisi mbalimbali za serikali, sekta binafsi, mtu mmoja mmoja wanavyoweza kuonyesha shughuli zao mbalimbali katika kuchangia maendeleo ya uchumi hapa nchini. Sasa kuhusu ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, nikisema tu kwa ujumla, inalo jukumu kwanza, imeanzishwa kikatiba na inalo jukumu kubwa la kuishauri serikali kuhusu masuala yote yanayohusu sheria, na majukumu hayo kwa kuwa yako kikatiba yanatekelezwa na wanasheria. Kwa hiyo kwenye maonyesho haya tunalo banda letu na tunazo shughuli mbalimbali tunazoonyesha tulizozifanya katika mwaka huu tuliomaliza Juni 30. Moja ya mambo makubwa kabisa ambayo tunayafanya ni kuishauri serikali kuhusu masuala yote ya kisheria. Jambo kubwa kabisa ni upekuzi wa mikataba. Kama unavyofahamu, serikali katika kutekeleza majukumu yake inaingia mikataba mbalimbali, mikataba ya uwekezaji, mikataba ya ujenzi, mikataba ya huduma, na mikataba yote hii inahusisha fedha nyingi sana za serikali ambazo zinapatikana kwa utaratibu wa bajeti na ni kodi za wananchi. Kwa hiyo ili adhima ya serikali iweze kutimia, ni lazima kuwe na mikataba mizuri ambayo utekelezaji wake hautakuwa na changamoto yoyote, na hivyo kusudi lililokusudiwa na serikali liweze kutimia. Kwa hiyo tunazipa ushauri taasisi za umma kuhusu kuwa na ubora wa mikataba, lakini pia kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mikataba hiyo sasa unafanyika kwa mujibu wa makubaliano. Lakini pia tunahakikisha kwamba migogoro yoyote inayojitokeza katika mikataba hiyo inapata suluhu ya mapema ili kuepusha kuwa na migogoro endelevu na kukwamisha utekelezaji wa mikataba hiyo, na mwisho wa siku pengine serikali kushindwa kutimiza malengo yake na wananchi kukosa hizo huduma ambazo serikali inakuwa imekusudia ziwafikie wananchi kwa wakati. Kwa hiyo tumeanzisha pia huduma, tumebuni utaratibu wa kuwa na preventive legal care, huduma ya kisheria kabla ya matatizo hayajatokea. Kwa hiyo hilo jambo la kwanza, lakini jambo la pili, kama unavyofahamu, mwaka huu mwezi wa tatu Mheshimiwa Rais alizindua juzuu za mwaka 2023 ambazo ni urekebu wa sheria. Sheria hizi zimefanyiwa urekebu mara ya mwisho mwaka 2002 na tangu wakati huo zilikuwa hazijafanyiwa kabisa urekebu. Kwa hiyo zilikuwa zinaleta changamoto wakati mwingine wa kufanya marejeo. Unapotaka kurejea sheria unajikuta ziko kwenye vipisi vidogo vidogo, lakini sasa baada ya serikali ya awamu ya sita kutoa maelekezo na kufinance hiyo budget kwa mara ya kwanza, tulikamilisha zoezi na sheria zilizinduliwa na sasa zinapatikana kwa urahisi, na ukiingia kwenye website ya ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali utaziona sheria zote hizi kwa urahisi kabisa na utaweza kuzirejea na kitu kimoja kizuri kabisa ni kwamba kati ya sheria 446 sheria 300 zinapatikana kwa lugha ya Kiswahili, lakini kwa kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Rais sheria zingine zinaendelea kufanyiwa urekebu kwa kutafasiriwa kwa lugha ya Kiswahili ili ziwafikie wananchi kwa lugha wanayoielewa, ili ile adhima ya kutii sheria bila shuruti iweze kutimia katika lugha ambayo Watanzania wanaielewa kwa urahisi.